Imewekwa njia panda na wachawi. Wanataka watu wapite wauone mwili wake ili itangazike kuwa amekufa. Maana mtihani kwao pekee ni kuhakikisha Kisauti anazikwa, na hapo mtakuwa mmemkosa. Hakikisha mnaenda njia panda ili mkauchukua huo mwili kabla wananchi hawajauona.
Hivyo mzee anatafuta nini? Na ni nani aliyompa nguvu za kuona ule mwili? Aha. Shajua aliyompa alivyomuongezea hizo nguvu.
Kizibo? We Kizibo? Kizibo? Huyu atakuwa wapi? Kizibo? Kizibo? We Kizibo? Kizibo? We Kizibo? Da. Sasa huyu Kizibo atakuwa ameenda. Nimemtafuta kila kona ya nyumba, sijamuona. Kizibo. We Kizibo. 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 Mbona umelala hapa? Shida nini? Nimekwenda mpaka nyumbani kwenu, milango nimekuta iko wazi. Ita, ingia ndani, tafuta, hakuna mtu. Nashangaa narudi na kukuta umelala hapa. Umepatwa na nini?
Hata mimi pia sielewi. Nimetoka kwenu, nikafika nyumbani, nikajimwagia maji, kisha nikapumzika, nikafuata maelekezo yote ambayo amenipa dada yako. Lakini cha kushangaza, unanikurubisha katika haya maeneo. Sielewi mimi imekuwaje, sijui.
Hayo maji uliyooga ni maelekezo kutoka kwa mdogo wangu au uliamua kujiongeza mwenyewe?
Hapana, nilijiongeza tu baada ya kuhisi uchovu kwenye mwili.
Basi sawa, we nyanyuka, rudi nyumbani, kaangalia mazingira. Mimi ngoja niende mpaka nyumbani kwangu nizungumze na mdogo wangu hichi ambacho kimetokea, tuone jinsi ya kusolve haya matatizo yanayokukuta. Sawa Kizibo?
Wewe nenda nyumbani. Mdogo wangu, nimeenda kwao Kizibo kama ulivyoniagiza, na Kizibo amedai kwamba alihesabu kama ulivyomwambia, yani kuanzia 10 kushuka chini, na baada ya kumaliza kuhesabu akawa ameingia ndani kulala. Lakini cha kushangaza mimi sijamkuta kwao, ila nilipokuwa namtafuta nikamkuta yupo sehemu. Sasa mimi mwenyewe nikashangaa imekuwaje, na hata hapo unaponiona ndo nilikuwa nipo njiani kwa ajili ya kuja nyumbani kukwambia nilichokikuta.
Hivi mnajua kwamba hii vita ni kubwa, lakini nyie mnaichukulia simple tu yani. Sijui hata mna shida gani. Kizibo nilimpa maelekezo vizuri tu na tukaelewana, lakini yeye ameenda ndivyo sivyo, na ndio maana unaona amemkuta hayo uliyoyakuta huko. Sawa, tuachane na hayo. Rudi kwa kina Kizibo kamchukue, muende kule njia panda ile kule kwenye ile shamba ulilotaka kununua lile pale, kuna njia panda. Mkifika hapo mtakuta mwili wa Kisauti, mkauchukue muurudishe nyumbani. Angalizo sasa, angalizo, hamna kuongea na mtu yoyote wala kugeuka nyuma. Nadhani umenielewa, si ndio?
Ndiyo, nimekuelewa.
Wewe sema tu ndio umenielewa. Wewe ndio bingwa wa kuvolonda namba 1 ndo wewe. Kafanye tena ndivyo sivyo, unajua wenyewe.
Naomba uniambie tunaenda wapi? Maana umenipa masharti nisigeuke nyuma na nisiongee na mtu mwingine tofauti na wewe. Tunaenda wapi na tunaenda kufanya nini?
Tunaenda njia panda kuchukua mwili wa kaka yako Kisauti. Wachawi wameutelekeza njia panda ili watu wauone, halafu walazimishe nyie muuzike.
Njia panda? Mwili wa kakaangu hauko njia panda. Tumeuacha kabisa kule kwenye ule mjumba wa Babu Mandinga. Unasemaje huko njia panda mwili?
Mwili wa kakako haupo kwenye nyumba ya mzee Mandinga. Wachawi wameshauchukua na kuutelekeza njia panda. Kwa hiyo unachotakiwa kujua sasa hivi ni kwamba mwili wa kaka yako unadhalilika, watu wanapita na kuangalia, na muda sio mrefu utasikia maneno yanakuwa mengi sana hapa mtaani. Kwa hiyo nachokushauri, tusipoteze muda, twende tukaubebe mwili wa kaka yako tupeleke nyumbani. Fanya haraka.
Kizibo,
Unataka kufanya nini? Nimekwambiaje? Hutakiwi kugeuka nyuma wala kuzungumza na mtu tofauti na mimi. Unataka umpoteze kaka yako eh? Unataka kufanya upumbavu gani Kizibo? Nimekwambia tuondoke.
jamani, hakuna haja ya kwenda kunitafuta huko, hali ya kuwa niko hapa. Tafadhali geukeni, nipo hapa nyuma yenu.
Lakini Hiyo si sauti kabisa ya kakangu Kisauti. Unasemaje yuko njia ya panda? Na wakati tunamsikia kabisa huyo. Tugeuke tumchukue tuondoke, kuliko kwenda sehemu ambayo mwili haupo.
Ni kweli sauti inafanana na ya kakako, lakini ni bora tuondoke tufike mwisho wa safari yetu. Tukimkosa njia panda, basi tutarudi kuja kuangalia, maana njia panda na huku mbona karibu tu bwana Kizibo. Hebu tuondoke Kizibo, huu muda tunaopoteza tutaujutia. Hebu twende bwana.
Shangazi, shikamoo.
Nani shangazi yako? Mi sio shangazi yako. Katafute shangazi yako mwingine. Yaani baada ya kugundua kwamba umefanya kosa ndo unakuja eti shangazi shikamoo. Siku zote waga unisalimii. Mi sio shangazi yako. Ungekuwa unajua mimi ni shangazi yako wala usingekuwa unataka vita na mimi. Alafu ile umbo limekupendeza. Alafu sijifanya bingwa wa kubadilisha maumbo. Ile umbo la panya, ah, ndugu yangu limekupendeza. Yaani na utakuwa hivyo hivyo mpaka useme hapo bado. Yaani nitakugandisha uwe panya hivyo hivyo. Si ulipenda? Na utakuwa hivyo hivyo. Shauri yako.
Shangazi, naomba nisamehe, sitarudia, nisamehe shangazi.
Unataka msamaha? Kama unataka msamaha, rudisha vitu vyote ulivyovichukua huku ndani. Yaani vyote virudishe. Alafu umwambie babako kila kitu. Ulikuwa wapi siku zote hizo na ulikuwa unafanya nini? Na wewe ni nani? Sijui unanielewa? Usipofanya hivyo, mimi sitakuwa na msaada na wewe. Ile siku sasa itaka kukuua mimi nikakutetea. Sasa leo kitakulamba. Mimi sina msaada na wewe kabisa.
Shangazi, hayo masharti magumu. Hamna masharti mengine jamani, mimi siwezi shangazi.
Masharti magumu ni magumu. Haya, kaa hivyo hivyo. Masharti magumu, utakaa hivyo hivyo kama ni magumu.
Mbona binadamu ana roho mbaya kiasi hiki? Yaani wameuchukua mwili wa kakaangu, wamekuja kuutelekeza hapa njia ya panda. Wanafanya yote haya ili mradi tu watu wauone. Wanafosi tuuzike huu mwili. Kwa nini lakini?
Kizibo, hakuna jipya ambalo nalizungumza hapa, yote nimeshakwambia, na hii ni vita. Mwanajeshi anapokuwa vitani anapambana kwa nguvu zake zote, na sio kupiga kelele, sio kuongea ongea. Sasa hivi ni vitendo tu. Nisikilize, itabidi tuubebe huu mwili halafu tuzunguke na ile njia, kwa sababu tukisema turudi hivi moja kwa moja tutakuwa tumeenda kinyume na maelekezo ya mdogo wangu. Amesema tusiangalie nyuma. Sijui tumeelewana?
Aya, sawa, tumbebe.
Naomba nisaidie basi hapo kumbeba. Weke hapo. Mnyanyue, mnyanyue. Haya, mwachie. Twende.